Wanawake nchini Tanzania wametakiwa kutokata tamaa na badala yake wawe mfano wa kukamata nafasi mbalimbali za kiuongozi katika jamii kuanzia ngazi ya kisiasa na ngazi ya kiroho, huku ukitolewa mfano wa uwepo wa rais wa kwanza mwanamke katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kutokea nchini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Hayo yamebainishwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wakati wa kumpokea kwa kiongozi wa kiroho Java kutokea nchini Marekani, ambapo wamesema kwamba wanawake wanatakiwa kuwa kipaumbele katika nyanja mbalimbali za kijamii na kuonyesha uwezo wao, kwa kiwataka kwa pamoja kujitokeza katika kongamano la wanawake lenye lengo la kuwainua ambalo litafanyika Septemba 24 hadi 26 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.
Kwa majina naitwa mtu wa Mungu Clear Malisa, napatikana Ubungo Riverside. Siku ya leo hapa airport tunampokea Mama Lily Java kutoka America. Niko na kundi na timu ya kina mama. Mama huyu amekuja kwa ajili ya kuwawezesha wanawake na amekuja kwa ajili ya siku tatu kwa ajili ya kongamano la wanawake. Mwenyekiti, karibu kwa ajili ya kuelezea.
Nashukuru sana kama mtumishi wa Mungu alivyoelezea. Mama Lily yeye anakuja kwa kuhamasisha wanawake na especially wajane pia, ili kuweza kuwaondoa katika lile neno ujane, kwa sababu ujane sio jina la mtu. Ujane ni neno tu, lakini sasa wapo akina mama wengine wajane ambao wameshajikataa kabisa na kuona kwa sababu mimi ni mjane basi sina chochote. Lakini yeye amekuja kwa ile nguvu ya kumuonyesha kwamba mwanamke ni kitu, mwanamke anaweza. Kwa hiyo anatoa ile elimu ya kufanya mwanamke aweze pia na yeye kuonekana kama mwanadamu mwingine wa kawaida, aweze kuwa na ile furaha, aweze kuwa na ile upendo, sio tu katika biashara, lakini pia katika kiroho. Amekuja kuwainua wanawake katika hilo kupitia hii ministry yetu ya Kingdom Embassy ambayo iko Ubungo Riverside. Na sasa tunawakaribisha wakina mama wa aina zote, haijalishi ni Muislam, haijalishi ni mpagani, as long as yeye ni mwanamke, ni binti, tunawakaribisha wote ili waweze kupata hii elimu ambayo kwa kweli ni ya pekee. Maana mengi tutayaona mama atakapofika, maana amebeba mengi kwa ajili ya kumuondoa mwanamke wa Kitanzania mjane haswa, ili aweze kujitambua na kuweza kuchukua hatua ya kutoka pale alipoona ndio mwisho wa maisha yake.
Pengine kongamano litakuwa endelevu ama elimu hii itakuwa endelevu au ni mara moja tu?
Ya litakuwa endelevu kwa sababu pia ndani ya hii kongamano kuna nchi kama tatu wameshafungua organization ya hii aina hiyo kama South Africa, Zimbabwe na US. Sasa amekuja Tanzania kwa sababu Tanzania Kingdom Embassy ni branch yao under Prophet Passion Java. Anayekuja ni mke wake, naye pia ni prophetess. Sasa ye mama amehold up pia kwenye upande wa wanawake. Hapa atakuwa kwa siku tatu. Kongamano linaanza tarehe 24, 25 na 26. Na yote hayo yatafanyika pale Kingdom Embassy Riverside katika kanisa letu. Kiingilio ni bure, watu wasiogope wakafikiri kwamba kuna viingilio. Kiingilio ni yeye mwenyewe ili aweze kukuta ile neema yake pale.
Tuna rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Pengine ujio wa mwanamama au na kongamano la wanamama vinashabihiana na uwepo wa rais mwanamke Tanzania, ama anawapa chachu na nguvu?
Yeah, utatoa chachu na nguvu kwa sababu na yeye pia ni kama vile ni support ya rais kwamba wapo wanawake pia ambao wako katika nchi yako wewe kama rais. Leo tumekuja kuwatambua wale wanawake nao watoke katika kile ambacho wamekaa chini, lakini kumbe wanawake wanaweza. Na mkiangalia pia maeneo mengi sasa hivi mama anajaribu kuwainua wanawake kwenye vyeo tofauti. Ndivyo vivyo hivyo kidini, haizuii mtu kupandishwa cheo. Ni kwamba unakwenda kwa namna ile ambayo unaongozwa na itawafikisha mbali sana. Ina support Tanzania, ina support uongozi wa mwanamke, na hii pia inajenga mwanamke kuweza kujitambua, kuweza kuondoka pale alipojiona kwamba ndio hapa mwisho wangu.
Ni furaha iliyoje, na naamini kwamba Mungu akiwa yupo mahali hapa, na naamini kwamba huu mkutano wa wanawake utakuwa ni mkutano mmoja mkubwa ambao kila mtu ataenda kupokea kile ambacho Mungu amemtayarishia, na ni furaha zaidi kuwa mahali hapa. Kwa hiyo anawashukuru wanawake wote na anawashukuru wote kwa kumpokea siku ya leo. So how are you preparing yourself to support the women in Tanzania?
I've been on a fast. I've been meditating, just praying and just hearing what the Lord would or want to say to all the women in Tanzania that will be coming and showing up on that day.
Anasema amekuwa kwenye maombi ya muda na amekuwa akimeditate Na kumsikia Mungu ana nini kila alichowatayarishia wanawake wa Tanzania. Okay, they say they understand that you have a foundation and it's supporting women. So they want to know, is there specific women that you're supporting or is it for all the women?
Well, the foundation supports widows and orphans. But when we're here in Tanzania, we'll be focusing on widows and being able to help them and giving them the needs that's required.
Okay, foundation hii ni kwa ajili ya wanawake wajane na watoto wa, I mean, orphanage ambao hawana wazazi. Lakini maalum hii siku mkutano huu amekuja kwa ajili ya kusapoti wanawake wajane na kuangalia ni mahitaji gani wanahitaji ili aweze kusupport. Okay. They say we understand that in Tanzania we have a lot of prophetic ministry which are run by the male. Now you as a prophetess, a female prophetess, with your anointing that you have, what have you prepared to support or say to the women, or give to the women using your anointed that God has anointed you and the grace that is work around you? What is that special gift that you have for the women?
Amen. So what I normally operate in is, other than the prophetic, is healing and deliverance ministry. So I break generational curses and I create a foundation that's unbreakable for people to be able to stand on a rock that's unshakable and unmovable. So that's the foundation that I want to be able to give to women so that they're able to stand on something that can't shake them or break them.
Amen.
Amen.
Sasa yeye anasema kwa karama aliyo nayo, ana karama ya uponyaji na ukombozi, na amekuja ili kwa ajili ya kuvunja zile laana za familia, laana za wanaita generational curses, na vile vile kuwapa wanawake msingi ambao watasimama nao wa karama ili kuendeleza jamii na kusimama katika neno na katika hiyo karama aliyobeba atakayowaachia wao.